Yaani siasa ya Kenya wakati mwingine ukiangalia vizuri unaona ya kwamba wanasiasa wote wanachomeana. Kuna yule ambaye anasema yeye ni bora kuliko mwingine. Kuna yule ambaye anakuja anatoa hadharani masaibu ya mwingine ama udhaifu wa mwingine. Sasa leo Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais Ruto amekuwa Baringo. Huko Baringo kitu ambacho amemfanyia Kalonzo, Kalonzo sijui atasema nini. Akiwa huko Baringo Kindiki amesema ya kwamba Kalonzo Musyoka amekuwa uongozini kwa miaka mingi sana, lakini hakuna kitu ambacho amekifanya. Anasema ya kwamba hakuna barabara ambayo amewahi tengeneza, hakuna stima ambayo ameileta, na au watu wote wamekuwa uongozini kwa muda, lakini hawaoni matunda yao. Kwa hivyo kulingana na Kindiki anasema ya kwamba tangu Kalonzo Musyoka awe naibu wa rais, yani short amekuwa uongozini miaka mingi sana, lakini hakuna kitu ambacho amesaidia Wakenya, haswa watu wa kwao Baringo, huko Baringo na huko pia Ukambani. Inasemekana ya kwamba Kalonzo hakuna miundo msingi ambaye amefanya, kitu ambacho Kindiki anasema ya kwamba watu namna ambavyo wanaongea si ati wao ni watu wa kawaida, si eti hawajatoka mbinguni, watu wa kawaida. Kumbuka ya kwamba siasa ya Kenya utapata ya kwamba mambo mengi ni udhaifu tu wa wenzao. Mtu akiingia anasema tu udhaifu wa mwingine ama makosa yake, lakini wamesahau ya kwamba sisi kama Wakenya tuko kadi na tunajua kitu ambacho tutakuja kufanya. Tunajua viongozi ambao ni bora na viongozi ambao si bora, ila tu siku zote wanaomba ya kwamba sisi kama Wakenya muhimu tutimize amani, tuwe na amani na maisha yetu yatakuwa mazuri.